Suala ni kwamba yeye ameoa mke, ameoa wake watatu, lakini ameshindwa kuwazalisha kwa lugha yake yeye. Yaani hawa wake watatu wameketi sasa karibia miaka 5 6, hakuna hata mmoja angalau ameharibu mimba. Na kwa lugha ya Kiswahili ikatambulikana kwamba tatizo lake ni la mume. Na yeye mume Mungu amemjalia ana mali. Maana ungekuwa maskini hakuna. Kwanza maskini ni nadira kuwa tasa. Maskini kwa kuzaa we. Sasa wale wanawake wawili wakasema, aiwa huu mume mali alionayo na sisi hatuwewazalia. Nkufanya mpango tukaenda tukazengea nini? Zijana nde huko tukamwetea. Kweli wakatoka kila wale wawili wakaenda wakazengea zijana. Yaani wakazengea wanaume wakalala nao ili wawape mimba, wakapata mimba. Mume asema aona mimi huzaliwa vijana tu nyumbani, sisi vijana hawa watoka wapi? Ule mmoja yeye ni mwanamke akaona mimi mwanamke mwema siwezi kufanya uchafuno. Mume wangu, twende tukanunue kijana tumuadapt, tutamfanya kijana wetu, angalau kifa haya mali yatabaki, hayatopotea, sio wale ndugu zako watakuja kuyachukua bure. Sasa auliza, je, yafaa hawa watoto wote hukumu yake ni nini? Nikwambia wote watoto si wako. Huyu uliomuadapti hafai kuwa mrithi wako, na haifai kumuadapti mtoto. Na hawa walokuzalia na wewe ukaridhia, tutakwambia samahani, na mimi natoa hukumu, si wewe. Tutakwambia wewe mume dayuthi, wamuyua mkeo umekuya na mimba ndani ya nyumba, unyemee kinyaa tena umbaki kushangaa, sijui antoa wapi watoto hawa. Hawa watoto wote, na ni jukumu lako wewe kuwakanusha hawa watoto. Huyu si wangu, na huyu si wangu, na huyu wa kununua. Tumefahamu? Huyu si wangu, maanake yule aliozaliwa na mke wako ndo ataleta balaa, na yule aliozaliwa na mke wako ndo ataleta balaa. Huyu si wangu, na huyu si wangu, na huyu nimemnunua. Kwa hiyo hawa wote hawafai kukurithi wewe, huwarithi wao, na wao wala hakurithi wewe. Na hawa wanawake kwenda mbio, tunene wamekwenda mbio. Kwani mipango ya Mungu ilipanga mume ndo tu ndo mwenye kufa? Mkifanyi? Kwa hiyo saa nyingine wanadamu hufanya haraka kwamba bose, lazima tufanye mpango baba akifa, mara amekufa. Wengi wamewapangia wazazi wao namna hiyo, wakenda wao wengi. Tena haswa wanapomuona labda mzazi ameingia kwenye koma au yuko kitandani au kwa ICU. Kwani waingia ICU aliambiwa hatoki tena? Ambaye hatoki tena ni aingia wapi? Kaburini. Basi hapo hapo funga chapter. Lakini ICU kuna wengine utoboa baba, kuna wengine ushinda tewa kwa ruhu. Mwingia kule akatoka kama mwana mzima barabarani. Basi ulikuwa ICU, sasa niko barabarani. Tuko? Kwa hiyo wote watatu hawafai, na ni jukumu lako wewe kuwakanusha wale wawili, na yule kukwambia kwenda kufanya kitendo cha hilo, mwambie kama ataka mtoto wa kununua nenda kanunue, zengea na mume wa kununua. Azenge anunue mtoto na nani? Mzee anunue mtoto na anunue na nani? Na mume. Naam.